Mapinduzi Cup 2024 ni moto ambapo kila timu inaonyesha kasi kwenye kusaka ushindi mpaka filimbi ya mwisho inapopulizwa. Kuna burudani kali sana. Hivyo tu basi, hapa tunakuletea baadhi ya mabalaa yaliyoanza kuonekana mapema kabisa namna hii. 5G yaibukia Zanzibar. Mchezo wao wa kwanza kwenye ligi, Yanga ilishuhudia ubao wa uwanja wa Azam Complex ukisoma Yanga 5-0 KMC. 5G ikaibukia tena Zanzibar kwenye mchezo wa kwanza baada ya dakika 90 ubao ulisoma Jamhuri 0-5 Yanga. Ilikuwa Desemba 31, 2023. Ni Crispin Ngushi alipachika mabao mawili dakika ya 10, 17, Kibwana Shomari bao moja dakika ya 23, Clement Mzize dakika ya 36 na Skudu Makudubela dakika ya 45. Mchezo wa kwanza ndani ya 2024 kwa Yanga ilikuwa Januari 2, 2024 baada ya dakika 90 ubao ulisoma Jamusi 1-2 Yanga. Ni Faridi Musa alifungua akaunti ya mabao dakika ya 16, liliwekwa usawa na David Vincent dakika ya 42. Lile la ushindi lilifungwa jioni na Nickson Kibabage dakika ya 90 akitumia pasi ya Clement Mzize. Phiri Balaa. Kiungo mshambuliaji wa Simba Moses Phiri ana balaa kwa kuingia kwenye rekodi ya nyota wa kwanza kufunga bao ndani ya 2024 kwenye mchezo ambao alianza kikosi cha kwanza dhidi ya JKU. Phiri ambaye hajawa kwenye mwendo mzuri ndani ya ligi akigotea kufunga mabao matatu ukurasa wa kwanza wa bao alifungua dakika ya 8, alitumia pasi ya mshikaji wake Luis Miquissone. Baada ya dakika 90 ubao ulisoma JKU 1-3 Simba. Bao la pili lilifungwa na Mohamed Hussein, alijifunga dakika ya 64 akitumia cross ya Luis, na kamba ya tatu ni mali ya ingizo jipya ndani ya Simba Salehe Karabaka dakika ya 65, huku lile la JKU lilifungwa na Neva Kaboma dakika ya 41. Mwamba wa Mapinduzi Francis Kazadi, nyota wa Singida Fountain Gate, hana lazali kwenye ligi la kufunga licha ya kuwa ni mshambuliaji. Yeye ni mwamba wa Mapinduzi 2023 alipowatungua mabao 4 Azam FC katika hatua ya nusu fainali. Ilikuwa ni Januari 8, 2023 ubao wa uwanja wa Amani uliposoma Azam FC 1-4 Singida Fountain Gate. Mabao yote yalifungwa na Kazadi ambaye alisepa na mpira wake kwenye mchezo huo, na bao la Azam lilifungwa na Abdul Sopu. Karejea kwa mara nyingine kafungua akaunti ya mabao. Alianza Desemba 29 dhidi ya JKU dakika ya 86, Januari mosi, wakati ubao ukisoma Singida Fountain Gate 3-1 APR, alitupia bao moja dakika ya 86, huku mengine yakifungwa na Morris Chuku dakika ya 76 na Elvis Rupia dakika ya 45, na lile la APR lilifungwa na Mbaoma Victor dakika ya pili. Kagere amkomalia mnafiki. Mwamba Meddie Kagere kakomana mnafiki kama ambavyo alifanya alipofunga bao kwenye mchezo wa ligi Bongo. Karejea tena ndani ya Mapinduzi 2024. Desemba 29, 2023, ubao wa uwanja wa New Amaan Complex ulisoma JKU 1-4 Singida Fountain Gate, ambapo Kagere alipachika bao moja dakika ya 80. Alipofunga, shangilia yake ilikuwa ni kuonyesha nembo kwenye fulana iliyoandikwa ukishamjua mnafiki ishi naye kinafiki. Mwili jumba wa Azam moto. Desemba 30 ilikuwa ni funga 2023 kwa Azam FC waliokuwa wakisaka ushindi kwenye mchezo dhidi ya Chipukizi na waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao pekee la ushindi lilijazwa kimiani na Mwili Jumba Alassane Diao, ilikuwa dakika ya 12, lilidumu mpaka mwisho wa mchezo. Mfungaji wa bao la kwanza Mapinduzi 2024 Akram Muhina Omari ni mfungaji wa bao la kwanza ndani ya kombe la Mapinduzi 2024. Alipachika dakika ya 8 kwenye mchezo huo, aliongeza na bao lingine la pili dakika ya 32. Ilikuwa dhidi ya Jamhuri Desemba 29. Baada ya dakika 90 ubao ulisoma KVZ FC 2-0 Jamhuri. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe, place to be.